Ni aje? Kuna watu wameshikwa wako ndani saa hii, walienda kotini wakaambiwa wakae remand for 7 days. Kwa nini? Ati waliongea mbaya, ati walitukana Amina Mohamed na Matiang'i. Hawa watu wana reflect our society today. Kenya kuna hasira mingi sana, watu wamechoka juu ya ufisadi. Pesa zetu zinaibiwa, hawa watu walikuwa shule hawana vitabu, hakuna walimu, walifanya exam na stress na lazima wapite. Walikuwa wanafurahia venye wamemaliza kufanya exam na hizo vitu walifanya. Lakini shida moja kubwa ni venye serikali imereact. Uhuru Kenyatta ambaye haongeangi mambo ya ufisadi sana, alianza kuzungumzia hiyo maneno. Ameforce hadi Boinnet akaita press conference kusema kwamba ameshika watoto wa shule. Sasa nikuulize, matusi si mzuri, lakini matusi si hatia. Wamevunja sheria gani? Shida kubwa sana ni kwamba wale ambao wanatuibia hawashikwi, wale ambao wanatudhulumu hawashikwi, wale ambao pesa zinaenda zinakopwa, tunaenda China tunakopa pesa, tunaenda Amerika tunakopa pesa, sijui huko Eurobond inaibiwa, hawashikwi. Wale ambao wananyakua mashamba ya shule hawashikwi. Watoto wakiandamana mashamba ya shule imeibiwa, wanapigwa tear gas. Ukienda uibe juu huna kazi, unapigwa risasi. Na wale ambao wanatuibia, wale ambao wanaiba ndio wanaiba pesa ya NYS, wanaiba pesa ya farmers, ya mahindi, wale wanaiba pesa ya barabara hawashikwi. Wale ambao wanaua ndovu, wanaua vifaru hawashikwi. Wale wafanyi kazi yao hawashikwi. Mnashika mtoto wa shule ametukanana, haya umemshika, lakini wale ambao wanaharibu nchi hii hawashikwi, wanapewa kazi, wanapewa promotion na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru akiongea mbaya hashikwi. Raila akisema kwamba Uhuru akiamka ni pombe bangi hashikwi. Dola akitukana wa Kenya hashikwi. Lakini mnaangalia mnyonge, mtoto wa mnyonge ndio anashikwa. Enyewe tuheshimiane. Uhuru Muigai Kenyatta, tuheshimiane. Lazima uheshimu wapiga kura, lazima uheshimu wananchi. Hao wananchi walikuchagua, mbona kuna ubaguzi? Wanyonge ndio mnakimbiza, wanyonge ndio mnadhulumu. Lazima tufikirie. Mapasta na mashek, pesa inaibiwa mnaletewa, hamuna taibu. Sasa wale watoi, hao watoi ni sisi, our generation. Hii system ni ya majambazi. Hao watoi, hii system ya majambazi wamesema tutaongea ukweli. Hao walikuwa na express tu hasira yao, hawakuiba, hawakuchapa mtu, hawakudhulumu mtu wowote, mnawashika. Moi alikuwa dikteta, unaona ile rungu ilikuwa Moi, na Moi alienda nyumbani. Dikteta Moi hata venye alikuwa mbaya hakushika watoto wa shule, alikuwa anangoja wafike campus. Wale ambao wanaiba pesa ndio wanafaa kwenda jela, wale ambao wamedhulumu nchi wanafaa kwenda jela. Hawa watu waende nyumbani wadili na wazazi wao. Mtoto akikosa nidhamu mpelekee mzazi, akikosa nidhamu ufisadi waende jela. Ukikosa nidhamu wacha deal na parents zake. Si kazi ya president kudiscipline mtoto. Discipline your ministers, your permanent secretaries and your appointees. Wachana na watoi wetu, lea wako.